Ziko za Kijaka, but mi naimba na Kikuyu. So we're just trying to take Mugithi to the next level. Yeah.
Kwa huo wimbo kuna utofauti kidogo kwa sababu mara nyingi tumekuwa
Die juu pengine nitakuwa nishasoma kitu toka kwenyu yenye nitatoa wimbo nayo. So next time staki nitoe wimbo pia yenye inafanana na kenye tulikuwa tumetoa last time. So wengine wakikuja pia maybe nitasoma kitu toka kwao. So I just love upgrading day in, day out. Yeah.
Ashaihusika labda kwa njia ya kuandika au ni kudirect videos pekee?
Sana sana sana, hizo tunafanyanga zote, tunafanya zote. Hata mi nimehusika kuandika zao pia, na it has hiyo ndo kitu yenye imekuwa music. Let me tell you, for instance, kwenye nimetoka United Kingdom, let me tell you, one of the most paid people are songwriters in United Kingdom, yeah, and it would be so wrong failing to give credit where is due. Tumefanya kazi naye sana, tumeandika nyimbo mingi sana. Miracle Baby, it's been a story mi na yeye, and ili tuanze, for us to start the relationship, I was the official DJ wakati walikuwa naitwa Sailors, eh? So kuna wimbo tu yenye tu nilikuwa nimetoa hivi, nilikuwa niimbe gengeton, and then so the guy just advised me and told me, "Hey bro, unaweza fanya hivi na hivi na hivi." But okay, hiyo yote ni yenye all I can say is hiyo ni mambo ya bedroom. Unapata kuna mambo yenye hata it's only out of respect that I just have to tell you, eh?
Yeah.
But after all, you as the fans, or else what can I call you?
Digital content.
Yes, and content creators, what you need to hear from me is my music. You don't need to know where the music came from. You just need to enjoy the music, unlike, and I feel like with that, I'm done explaining about that. Yeah.
Alright, kuna mziki ulikuwa umetoa wewe na Kamoko inaitwa Muomboko. Na hizo ni ngoma tulikuwa tumezoea wase wanazimba ni wase wa kitambo sana. Kwanza niambie mahusiano yako na Kamoko saizi iko aje?
Mimi na Kamoko si ni marafiki sana.
Yeah.
Yeah, na tuko na project zingine zenye zinakuja. So like I said, mkae tu tayari, msubscribe zaidi. Projects ni mingi zenye zinakuja.
Watu wamekuwa wakiomba, mbona kwa sababu Fatxo ni msanii mpya, na kuna kina Samidoh, kuna kina Gatutura, lakini ukiangalia wewe unafanya ngoma sana na Kamoko, lakini mahusiano yako na kina Samidoh yakoje?
Yes. Mimi hata sifanyi ngoma na Kamoko. Sijui kisema ngoma unamaanisha muziki yenye tunatoa tunawapatia.
Mmefanya saizi ngoma ngapi na Kamoko?
Me, I only have one collabo.
Mwomboko.
That song peke yake. Sijafanya wimbo na mtu mwingine.
What about the other artists?
Like I said, hii safari ndo tumeanza. We are only less than, we can just say we are 2 years in the game. So hii safari ni mrefu sana ya kusema kila kitu yenye unapanga kufanya. Like you saw, tumekuja, tumetoka penye tumetoka, tumefika na Meja and everything. So we have a lot of things. Sasa nikianza kukwambia nimepanga, nimetoka hapa, nimepiga shughuli na umse, kuna project zenye, for instance, I might tell you, unapata kama sasa project zenye nimetoka kufanya saizi kwenye nimetoka ni project mtaziona 2023, 2024 huko mwisho. So hao wote ni ndugu zangu, acha niseme tunafanya kazi hapa kwa hapa, na ukiangalia sana unaona either Samidoh, either Gatutura. For instance, Samidoh Gatutura amekuwa na show jana. Jana ilikuwa Sunday, right?
Yes,
I posted that hata nikiwa kwenye niko. Mimi niko na show hii Saturday. Definitely atapost na atafanya. So our relationship is actually, wasanii wa Mugithi wa saizi sio kama wale wenye mlikuwa mmezoea pale kitambo ati watu hata waongeleshani hawapendani. Sisi tunapendana sana.
Tukiwa kwa hiyo show yako ya Saturday yenye inafanyika Shaki Gardens, tumeona pia kuna festival nyingine inafanyika KICC ya wasanii na hauyuko kwa poster. Inakuwaje Fatxo hayuko pale na yeye ni baadhi ya wasanii wakubwa?
Singekuwa kwa hiyo poster juu they reached me and mimi mwenyewe nilikuwa nishapanga, napanga dates, nafanya bookings za hapo penye nafanyia event yangu. So unaona hakuna venye ninge sign in niingie kwa hiyo kiti yao ya KICC, na si ati kusema napigana na wao. Mugithi or else music ni bigi.
Kuna time unapatanga napiga show hapa, Samidoh anapiga hapa, Jose anapiga hapa, na kila mtu anapata mafano wake. So KICC kutajaa wenye wataenda na Ashaki pia wenye watakuja watakuja. Yeah, inalingana pia na unajitambuaje. As in, juu of course naona wote wako huko, but hata unafaa ufikirie where am I getting the guts za kuvumilia kupiga show yangu wakipiga hapo. So kila mtu jua kitu, kuna tu ujanja fulani yenye msee kuwa akijijua, na hiyo ndo yenye niko nayo, ndo yenye inaniongoza. Na tena pia kuna wengine wetu, acha niseme wengine wetu, mimi pangu mimi mi naogopa God sana, mi napenda Mungu sana, so kitu yangu yote yenye nafanya najua akisha come through.